Media. Wakati jana tu Bibie Zuchu ametoka kuweka usawa wa kauli ambayo ilisadikika alizungumza ni tusi kwenye media ya Wasafi TV. Tayari TCRA wako nayo mezani, imeshaingia kwenye mikono salama ya sheria za kimaudhui hapa Tanzania. Sasa kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea kutokana na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kupitia kwa Bibie Zuchu mwenyewe. Nafikiri jana kupitia hapa hapa Gossip Unlocked tulikusogezea na tukaweka sawa kitu ambacho kinadaiwa kuwa ni tusi alilolizungumza Bibie Zuchu mwenyewe, licha kwamba yeye pia amejaribu kuweka usawa na amejaribu kuelezea kitu gani ambacho alikizungumza na baadaye kikageuzwa kuwa tusi, lakini TCRA tayari wameshalichukua hili jukumu na wameamua kulifanyia kazi. Hivi sasa Bibi Alia ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Refresh kutokea Wasafi pale TV, nafikiri yuko kikani, na hii ndo taarifa nzuri ama mbaya, ni nzuri kwa Tanzania ambao wamekuwa wakipambana kuhakikisha lugha ya Kiswahili inafika mbali, lakini pia si kitu kizuri sana kwa Wasafi wenyewe, kwa sababu tayari nafikiri hii ni kama mara ya tatu hivi Wasafi wanaingizwa kwenye swala la kuwekwa sawa ama kurekebishwa kwenye matumizi ya maudhui, kukosea maudhui yao kwenda hewani. Wamekuwa wakipewa adhabu hizi mara kadhaa, so wanatakiwa kuwa makini pia kutokana na kitu ambacho wanakifanya, kwa sababu mwisho wa siku kinaweza kikawa cost. Nafikiri unakumbuka pia kubwa ambayo imewahi tokea, Wasafi ikafungiwa kwa muda fulani. Sasa hivi Wasafi inatakiwa kuomba radhi nafikiri kwa siku kama kadhaa hizi ambazo wamepewa kuomba radhi mashabiki na watazamaji wao kwa lugha ambayo ilitumika. Nafikiri ni mwezi wa 6 hivi ambapo Bibie Zuchu alifanya interview na akazungumza alichokizungumza kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea na the way ambavyo alikuwa anazungumzia hii nyimbo. Sasa ilikuwa ni ngumu eti mpaka leo hii kitu kuja kuonekana na TCRA. Unajua ni muda kidogo umepita, lakini bahati nzuri hivi vitu mtandaoni huwa havitoki, na hili swala limerudishwa tu na baadhi ya mashabiki wameamua kurudisha jambo hili, limekuzwa hivyo. Ngoja nikusogezea hapa hii taarifa ya TCRA, kitu gani ambacho wamekizungumza na the way ambavyo unatakiwa ufahamu kwamba TCRA wako serious kiasi gani. Na Wasafi bana, hiki Bibie Alia atakuwa akifuatiliwa kwa sasa kidogo, nafikiri amewekwa chini ya uangalizi wa TCRA wenyewe, watakuwa wakimfuatilia fuatilia hapa na pale kwa sasa, si unajua, ili kujua kwamba je, yaliyomo yamo, asije akavuruga tena bwana. Na amekuwa anafanya vipindi vingi, so inawezekana wasijue pia. So TCRA bwana, wanasema wenyewe na wenye taarifa yao ambayo imeifikia hapa Gossip Unlocked kwamba TCRA imemweka chini ya uangalizi wa miezi 3 mtangazaji wa Wasafi TV Alia Mohamed na kipindi chake cha Refresh kwa kosa la kutumia maudhui yasiyofaa kwenye jamii. Pia kituo hicho kimetakiwa kuomba radhi kwa siku 3 kwa kurusha maudhui hayo wakimhoji msanii Zuchu. So wanatakiwa kuomba radhi nafikiri kwa siku hizo 3. Na lakini pia Bibie Alia bwana alichokutana nacho ni kwamba atakuwa yuko chini ya uangalizi kwa sasa kidogo wa TCRA kuhusiana na kipindi cha Refresh. So tusubiri kipindi kitaruka au ndo mpaka miezi 3 ipite kuwa chini ya uangalizi. Nafikiri Wasafi wanatakiwa kuwa makini sana kwenye vitu ambavyo wanavifanya. Japokuwa Bibie Zuchu ameelezea kwamba hakuzungumza hivyo. So sisi nafikiri pia kama umepata bahati ya kutizama hii clip ya kipindi cha ya kitu ambacho amekizungumza Bibie Zuchu. Sasa kutokana na kwamba the way ambavyo hili neno linasadikika kuwa ni tusi, ukiwa unaona mpaka TCRA wenyewe wamelichukua na kawaida wamesema ni neno ambalo linadhalilisha utu au vipi? Yani ni neno ambalo halina staha. So unatakiwa kufahamu hivyo. So nafikiri sisi pia kama Gossip Unlocked tunatakiwa kuishi na Maneno ya serikali kwamba ni neno ambalo wamedai halina staha. TCRA nafikiri wamejaribu kulichunguza na wamegundua kwamba Zuchu bwana anajaribu tu kupandanisha maneno hapa, lakini alichokuwa anamaanisha basi alikuwa ni tusi ambalo alikuwa analizungumzia hapa, hili neno the way ambavyo ameligeuza. So ningekuwa naruhusiwa pia kulidropisha hapa, mimi ningeishi nalo tu, alafu tuone tunaweza kufanya vipi hapa, lakini kwa sababu za sheria za TZT Tanzania na mimi ni Mtanzania pia, basi sawa niishi nayo hivyo tu, ila tufahamu kwamba kwa mara nyingine tena Wasafi wako under arrest bwana. Naitwa Samba, see you next time. Wakati.